Jina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia, mwenyekiti wa kata hii, katibu wa vijana, kamati ya siasa ya wilaya na kata, sekretarieti ya kata na wilaya, mgombea wetu wa ubunge na mgombea wetu wa udiwani, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Kina mama moto moto, uchungu wa mwana, viva vijana viva! Nyumba ndogo kweli, mbona mimi nyumba ndogo afu nalishwa matembele? Asanteni jamani. Niliyesimama hapa ni mwenyekiti mwenye dhamana ya vijana wote ndani ya mkoa wa Pwani, lakini nimetokea wilaya ya Mafia, nimezaliwa wilaya ya Mafia, mambo yangu yote nimefanyia Mafia, na Mafia ndio ikanitoa ikanipeleka mkoani Kibaha. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, sio mkutano wangu mimi. Leo nitachukua nafasi kama ya mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya. Leo yupo bosi wangu mwenyekiti wa chama, lakini nikasema nami niseme japo kidogo, nisiposema nafsi itanisuta. Naomba niwakumbushe tarehe 29. Najua wote tunafahamu tuna jukumu gani siku ya tarehe 29, si ndio? Lakini sio kujua jukumu tu, ni kuhakikisha wewe, ndugu yako, familia yako yote, jirani yako, kwa wababa kama kuna nyumba ndogo, namaanisha mke wa kwanza, mke wa pili, wa tatu na wa nne. Najua huku Ndagoni hakuna mambo ya pembeni, si ndio? Kwa hiyo baba zangu, wake zenu wote, familia yenu yote, tuhakikishe tarehe 29 tunakwenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tutambue Daktari Samia Suluhu Hassan hawezi Lakini pia tutambue Daktari Samia hawezi kufanya kazi peke yake. Lazima tuende tukamchague mbunge wetu wa jimbo la Mafia, ndugu Omari Juma Kipanga. Si tumeelewana ndugu zangu? Lakini pia Kipanga hatoshi peke yake. Lazima twendeni tukamchague ndugu yetu Abdurahman Jongo. Wote mnawajua, si ndio? Kwa hiyo tuhakikishe majifya yetu matatu siku ya tarehe 29 tunafanya nini? Tunayakamilisha. Huwezi ukaeka matofali mawili alafu ukachukua na chakalawe ukaiweka, utapika? Hauwezi ukaweka jungu lako pale la kilo 50 ukapika. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tumeweka matofali mangapi? Matofali matatu yaliyokamilika. Lakini pia ndugu zangu, nataka niwaasii siku ya tarehe 29 ni kwa ajili ya jambo moja tu. Ni kwa ajili ya jambo gani? Kwa ajili ya kwenda kupiga kura tu na si vinginevyo. Wapo ndugu zetu ambao hawaitakii mema nchi yetu ya Tanzania, hawautakii mema mkoa wetu wa Pwani, hautakii mema wilaya yetu ya Mafia. Wamesema wao tarehe 29 ni siku ya maandamano, lakini wakati huo huo familia zao haziko Tanzania. Sisi watoto wa kimaskini familia zetu tuko nazo sambamba siku zote. Wanategemea hali ya namna ambayo tutakwenda kuifanya sisi siku ya tarehe 29. Tukisema tunaenda kufanya vurugu, hawa watoto hawataendelea na masomo, hawatakuwa na malengo yoyote kuyatimiza kadri ya umri wao Mungu ambavyo amewapangia. Kwa hiyo ni wasihi sana, kama kwenye nyumba yako, kama kwenye kijiji chako, tawi lako kuna mgeni humuelewi elewi, tunaomba ndugu zangu mripoti kwa haraka sana. Mkiona tu amekuja au unajua mimi nimekuja kutembelea kuangalia uchaguzi, jamani, tunaomba mripoti. Serikali za mtaa ipo, za vijiji zipo, tunaomba kwa haraka sana mfanye nini? Mripoti.
Kwa sababu watu wa namna hiyo hawaitakii mema nchi yetu ya Tanzania. Wote tunatambua mambo mema na mazuri rais wetu ambayo ameyafanya. Tunatambua, tunaelewa namna alivyoigusa sekta ya afya. Tunatambua, tunaelewa namna alivyoigusa miundombinu ya barabara, sekta ya maji, elimu, mambo mengi ndugu zangu aliyofanya rais, hususani kwenye wilaya yetu ya Mafia. Jamani, nyinyi wote ni mashahidi, tunatambua yote mazuri aliyofanya mama yetu. Kina mama mpo? Kina mama moto moto. Kina mama, nawaomba mimi mama mwenzenu, twendeni tukaweke historia ya nchi ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kumsimamisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike. CCM oye! Viva vijana, viva! Katibu wa vijana amesema umoja wa vijana umejipanga kikamilifu, lakini pia niwaombe vijana wenzangu, vijana wenzangu ndio wa kwanza kutumika kwenye mambo ambayo hayastahili kwenye nchi yetu ama kwenye taifa letu. Tujitahidi kadiri tuwezavyo, tujitoe kwa hali, kwa mali, kwa jasho na damu. Tuhakikishe tarehe 29 vijana wote tuwe mstari wa mbele kwenye kupiga kura na kukichagua Chama cha Mapinduzi. Naamini vijana wa Mafia ni vijana wasikivu, waelewa na watulivu. Yale yote mtaenda kuyafanya tarehe 29 yatatuletea mwanga na nuru katika maisha yetu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, sio mkutano wangu, ni mkutano wa nani? Wa mwenyekiti. Nimemwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua mnamfahamu mwanamama mwenzetu, mama yetu. Hakuna mwanadamu hapa ambaye hajazaliwa na mwanamke.
Kwenye
Namwombea kura mbunge wetu mtarajiwa Omari Kipanga, wote mnamfahamu. Inawezekana kwenye ile picha akaonekana mzuri sana, handsome boy.
sikufuti, utanitafuta afu nitakuonyesha.
Leo pale ana mvimvi, lakini wewe ukachanganyikiwa, mbona huyu kama kijana sana, picha tu zile.
Mimi sikuachi, utanitafuta.
Wewe ukiona uelewi, tafuta rangi yetu ya kijani yenye alama jembe na nini na nyundo, unachukua unaweka wa.
Utanitafuta, niko na shoot sasa hivi, nitakupatia. Vipo sikufuti.
Lakini pia si mnamuona Jongo pale ana ndevu ndevu nyingi, lakini inawezekana kwenye karatasi zile ndevu uzioni, wasema si tumeambiwa tumpigie kura Jongo, mbona huyu kama sio Jongo lakini CCM. Wewe usimwangalie Jongo, angalia ile alama yetu. Nenda mpaka kwenye kisanduku chetu, unachukua unaweka wa. Kwa Daktari Samia na mgombea mwenza, unachukua unaweka wa. CCM oye! Apigwe adui tarehe 29, apigwe. Agaragazwe adui tarehe 29, agaragazwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kunisikiliza, nawatakia kila la heri.